Fika maeneo ya nje tu ya uwanja, lakini wakati niko nje ya uwanja nikawa nasikia kelele zako sana, ile kama unagombana gombana na watu. Mandala, mbona unapenda fujo ndugu yangu?
Ah, sio fujo, sio fujo.
Nini ulikuwa unafanya humu ndani?
Tumeamua kutaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania na tulichogundua kwamba kuna watu wanairoga timu yetu, kuna watu wanaichezea timu yetu.
Kwamba Wewe muongo.
Tumegundua na ndio maana tumeamua kufanya kafara mbuzi kubwa. Sio yule mbuzi sio kawaida.
Yupi wa jana?
Yaani yule mbuzi sio kawaida. Yaani tulichogundua kwamba watu wanairoga timu yetu, wanaichezea timu yetu.
Kumbe wanasema ni kweli.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumekuja kupiga KO ya mwisho. Tumekuja kublock. Na tulichokiamua sisi sasa hivi kazi ni moja tu. Kila mechi sisi tupo uwanjani. Mimi sijalala, niko hapa uwanjani tu.
Hujalala?
Ah, mimi nahangaika huko. Ole wenu. Najua Yanga wana mtindo wa kutuma watu zao katika game zetu.
Wanatuma watu wafanyeje?
Wanatuma watu zao katika game zetu, watu waharibie mechi zetu.
Wewe uliwaona?
Game kibao tunajua wanakuja kuroga viwanja, wanakuja kuweka madawa kwenye magoli, tumegundua iko kitu.
Lini?
Mechi kibao, mechi ya Dodoma Jiji yenyewe tumeshtukia, sema tumewahi mapema.
Mbona mnacheza na Dodoma?
Mechi ya Dodoma Jiji wamekuja kufanya hivyo vitu, tumekuja kuwatoa hapa. Mechi ya TRA wamefanya hivyo vitu, kwa watu tumewashtukia sasa hivi hataki masiara.
Mandala, Mandala.
Kila game tunao. Umeona kapu hili?
Hapo halina kitu.
Linajaa huku kuna magoli matatu. Kuna goli ya Selemani Mwalimu mawili na goli la nani? La Aula moja. Lile goli la Aula ndio goli pekee, goli special.
Kwa nini lina special?
Lina thamani kubwa.
Kwa nini?
Marekani wameliomba lile goli. Lina uwezo wa kushusha bei za mafuta lile goli thamani yake.
Laura.
Goli la Aula thamani yake lina uwezo wa kushusha bei za mafuta.
Acha uongo.
Yaani kutoka kwenye 4,000 mpaka 1,700. Marekani wameliomba lile goli. Kwa hiyo wana Simba tumeamua titi for tati. Yaani wanapotoa mguu na sisi tupo.
Mtakula sahani moja.
Hatujalala sisi. Yaani sisi tunajua, sisi taarifa zetu tunazo. Mnatuma watu kuja kutuharibia game zetu sisi. Mnaroga timu yetu sisi, wachezaji washuke viwango. Wamemloga Selemani Mwalimu, wamemloga, nisikilize, mimi nakwambia wamemloga Aula, wamemloga Lebasi ili aonekane kwa kawaida Garasa, tumeshtukia.
Mbona Sele anafunga?
Na ndio maana tumeamua kuchinja mbuzi. Arusha nzima imenukia damu.
Kumbe haikuwa first.
Ile damu sio ya kawaida. Ile damu iliyomwagika sio ya kawaida. Sasa ajichanganye mtu kuichezea timu yetu. Ajichanganye mtu kuja kuichezea timu yetu. Sisi ndio tushamu.
Mmeamua kusema ukweli.
Ah, sisi ndio wenyewe tena tumekuja kwa. Ah, sio kusema ukweli. Sisi tumechinja mbuzi. Hatujachinja kikawaida kawaida wale mbuzi. Kuna watu wanaichezea timu, wanachezea wachezaji. Aula amerogwa, wamemloga ile kiwango chake kishuke. Lebasi wamemloga kiwango chake kishuke.
Sio kama ndio uwezo umeishia pale.
Sio uwezo. Si umeona baada ya kuja kugundua hivyo vitu, wewe utaona kwanza leo, yaani utakuja kuona kwanza leo mpira unaochezwa hapo uwanjani.
Mandala wewe ni muongo pia.
Baada ya kuchinjwa mbuzi jana, utaona wachezaji jinsi wanavyocheza uwanjani, pitch uwanjani bara lake linalofanyika hapa. Hatutaki masiara, msiguse timu yetu. Sisi hatulali. Umeona? Sisi hatujalala, tunahangaika uwanjani. Sasa ajichanganye mtu kuichezea timu. Ajichanganye mtu kuichezea timu yetu tena, ajichanganye. Ile damu iliyotoka ile damu itaondoka na mtu.
Acha basi.
Sio mkwala.
Mnawapa taarifa
Ajichanganye mtu kwenye itani, yani ajichanganye mtu kuichezea Simba. Ile damu iliyomwagika jana ya mbuzi itakuja kuondoka na mtu. Ile damu ya jana ile.
kwamba mmedhamiria.
Ah, sisi tumeamua ule ubaya ubora wa mwaka jana. Sasa ndio unakuja kufanya kazi msimu huu.
Kwani matumaini ya ubingwa yapo Mandala?
Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Hiki kibegi umekiona hiki?
Lakini mtani anawaongoza cha makombe.
Kibegi cha makombe. Kombe la kwanza linachukua msimu huu, ili kapu la magoli linapakia magoli 79 mpaka ligi inaisha msimu huu. Ili kapu la magoli.
Lakini wapinzani wanawaongoza ndio kwa kila kitu.
Nani? Nani? Nani?
Yanga
Kwa kiwango gani? Unajua kitu sio kijua, labda nikuelewesheni. Ligi yetu huu msimu, ligi yetu timu yenye udhaifu mkubwa, Yanga ina udhaifu mkubwa, imedrop kiwango.
wapi?
Yanga wanashinda game. Ukiona Yanga ameshinda game ya kimipango mipango. Game halisia ya Yanga, uhalisia wa nature ya Yanga, ile mechi aliocheza juzi na wale nani wa Sunday School wale. Ile game ya FA wale Sunday School TMA.
TMA.
Ile ndio uhalisia wa Yanga ndio ule. Nadhani mliona game jinsi wanavyocheza Yanga.
Lakini za ligi kumbuka wanashinda vizuri.
Nani?
Yanga.
Wanashinda vizuri wapi? Ndio goli moja na TMA. Tia maji, tia maji.
Mechi za ligi
Ligi sio ni mipango mipango ndo kama hivyo.
mipango gani bana? Mpira unachezwa tunaona.
Mipango ashukwe refa ama ashukwe mchezaji, kipindi cha pili aitwe huyu atiwe hela ama achukuliwe, ndio mipango yao. Sisi tunacheza mpira asilia na tumegundua wanadili na mechi zetu. Tumemaliza. Yaani sisi msimu hatucheki nao.
Nyie mmemwona akidili na mechi zenu?
Tumewaona anatuma watu, Yanga anatuma watu, wanachokifanya kwa mfano kama Fountain Gate leo inacheza na Simba, wanakuja kujiunga na Fountain Gate, wanatuma watu.
Wapi?
Kwa sababu hizi timu ndogo ndogo wanamenigi mpira tu uwanjani, lakini Yanga wanakuja kuwashawishi timu ndogo waroge. Kwa hiyo wanatuma hapa Fountain Gate, wanaanza kuchomeka chomeka vijiti kule katika magoli yetu sisi. Kama ile mechi ya Dodoma, kama hujui na kupasili, waliroga goli la kule, waliiroga ile. Wameiroga, tumekuja kulishtukia.
Baada ya kushtukia tumemtuma mtu kaenda katoa uchawi. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo tukaamua ya nini yote, tukaita shehe imani.
Nyie mnaamini kwenye hizo imani?
Kwa hiyo nafikiri Yanga walogi. Kwa akili yako Yanga walogi.
Mimi sijawahi kuona sasa, siamini.
Yanga hamna timu wachawi kama Yanga, hamna wachawi.
Wewe umeona wapi?
Mimi niliwaambiaga tu Yanga hawezi kufuzu robo finali, wamenitumia jini nikapata ajali akafa dereva. Yanga wachawi. Nilisema tu kwamba Yanga hawezi kuingia robo finali, walinitumia jini. Nimepigiwa simu moja na mtu kutoka Tanga, kaniambia Mandala, wewe umesema Yanga ifuzu robo na isipofuzu utaijua kama hii Yanga kitu gani. Kweli Yanga ilivyotoka tu nimetupua jini, mimi nimepata ajali, dereva kafa hapo hapo. Zao jana mimi nilipata ajali kubwa ile. Yanga wale.
Ajali si mipango ya Mungu.
Yanga Mungu wapi?
Ila mbona Yanga huwakubali?
Sasa wakubali wana asili ya uchawi uchawi. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya wao, wanacheza game zao wananunua, alafu game zetu sio wanaloga. Yao wanachokifanya kama Simba akicheza na Fountain Gate, wanakuja kujiunga na Fountain Gate kuja kuchomeka chomeka dawa kwenye magoli. Tumwamulia.
Kwa leo mnashinda.
Jana tumechinja mbuzi, tumemwaga damu. Wakisubutu, narudia, Yanga mkisubutu kutia mkono katika mechi zetu mmeondoka na maji. Ile damu haimwachi mtu salama, onyo, damu ya jana haimwachi mtu salama.
Kwa hiyo leo ushindi lazima.
Mkisubutu kutia mkono katika mechi zetu mmeondoka na maji. Shughuli imeisha. Damu ya jana ni si ya kawaida kawaida. Sisi tuna enjoy wana Simba na hatutoki uwanjani, tunakesha. Kapo la magoli nataka lijaze magoli.
Kwa leo unakesha.
Ile nataka lijaze magoli. Humu kuna magoli ya Selemani Mwalimu. Leo Selemani Mwalimu anatia kamba tatu zinajaa humu.
Eti
Haula kamba mbili humu zinajaa humu. Lebase kamba tatu zinajaa humu leo. Kibegi cha makombe kinataka makombe. Kazi moja, 2 in 1.
tukutane baadaye.
Tukutane baadaye. Si utakuwepo? Uje baadaye.
Sawa.